Ndani ya studio ya Bongo5 tumetembelewa na ugeni wasanii kutoka nchini Kenya. Boutross Munene.
Boutros.
Boutross Munene anapiga trap huyu, lakini Tanzania tunajua pia tunapiga muziki wa trap, lakini hii ni East Africa, kila msanii ana nafasi ya kutafuta riziki katika eneo ambalo anaona yeye ana nafasi.
Yes.
Ndio hivyo. Ya karibu sana Bongo5.
Yeah. Shukran, shukran sana.
Unaitwa Boutross Munene.
Naitwa Boutross Munene aka The Shrap God, man.
Okay. Na pembeni yangu pia ninaye.
Naitwa Dopamine aka Rasta Babu.
Okay.
Yes sir.
Okay. Karibuni sana Bongo5 bwana.
Shukran sana, nimefurahi kuwa hapa.
Ah, okay. Bana, mambo ni aje?
Mimi niko fiti wewe.
Safi, kwema kabisa.
Bro, mimi niko warm. Huku joto ndio tu inanipatia. Mimi kutoka place kuna baridi sana, nimekuja kwa joto, at least relaxation imeingia 100. Yeah.
Ah, so huku umekuta joto sana.
Eh, si sana, at least ni kitu na fresh, unaona niko na jacket.
Eh.
Yeah, but vibe nzuri.
So ni mara ya kwanza Tanzania.
First time, mara yangu ya kwanza. Yeah.
Okay. Okay, na kwa nini Tanzania sasa hivi?
I mean, unaona kuna hii kitu inaitwa East African Community yenye sisi literally tunataka ku explore vizuri. Unaona, nataka ku explore Tanzania, nataka kuingia Uganda, nataka kuingia Rwanda, nataka kuingia kila place, nataka kutembea ni create what we call a connection. Like sisi tunataka kufanya a connection of all the countries, tuweze kupigana tours, tuweze kujua wasanii wa hii place, producers, not just working in my own country peke yake. Niweze kutembea countries zingine, niweze kufanya muziki na other people just to understand other cultures, other fields, unaelewa? So for us ni just to expand our boundaries and just see what other countries are doing and how we can merge together.
Okay. Okay, umekaribishwaje Tanzania?
Hey, mzuri, mzuri. Kwanza chakula kuna mahali nilipelekwa juzi.
Eh.
Kakula nyama, ilikuwa nikakula samaki ile imewekwa na nazi. Oh. Alafu siwezi kumbuka jina but ilikuwa tamu.
Sato ama yupi?
But watu kinaweza sema watu wako na roho, wana roho mzuri. Watu wanaongelesha mtu poa. Tanzania mna roho poa sana. So yeah, shout out to the people. The people are nice.
Okay, socially kitu ambacho ulikiona kiko tofauti sana na Kenya ni kitu gani?
Ah, rodi, barabara, mna roundabouts mingi. Mna roundabouts. Kila time it is, alafu kila mtu anasoma kwa what do you call kwa traffic lights. Sisi hatusomangi hivyo sana. So
Nyewe roundabout nyingi sana.
ah, kuna sisi tuna roundabouts. Tuna karao kwa kila roundabout, kuna police, kuna police, kuna police. Ai, huku nyinyi ndio polisi wenu, nyinyi wenyewe, tuna drivers tu.
Yeah. Sio wenyewe.
So yeah, hiyo ni controversy.
Yeah. So far hiyo ni good kwako ama yeah.
Yeah, very good, very good. Yeah, mimi naonyesha kuna order fulani na yeah, najua mimi nimezoea hiyo chaos ya kupita kupita kupita, so yeah.
So unajiachia tu mataa tu.
Yeah, inaelewa, yaani mataa inafanya kazi. Yeah, mimi nilifurahisha mbaya. So yeah.
Okay. Karibu sana Tanzania bwana.
Thank you. Thank you very much.
Okay. So before kuja Tanzania na bila shaka uliangalia pia muziki unaendaje na kila kitu kinaendaje.
Yeah. Yeah.
Muziki wa Tanzania unaonaje kwanza?
Nataka kujua hiyo kuna venye sisi mi nafanyanga kitu hard but Tanzania wakuga ni kama au romance. Kuna romance inakuwaga Tanzania fulani. Nataka kujua ni nini unafanyanga. Nataka kujua kuongelesha, unaona kwa rembo wangu, nataka kujua kuongelesha ki soft boy, ki lover boy, eh.
Yeah.
So I think Tanzania songs zenu ziko na mood fit sana and that's one thing nataka ku clash nayo huko sana. Yeah.
Kwenye nasikia kubembeleza inakuwa ni shida sana.
Hey, I plead the fifth. I plead the fifth. Yeah, I plead the fifth. Yeah.
Hakuna kubembeleza.
Hakuna kubembeleza. Hakuna kubembeleza.
Kwa nini sasa ndugu yangu?
Si hivyo ndo tuko. Hivyo ndo tuko. Unajua si nasema lazima ndio tujue, unaona lazima nikulete hawa machizi mafuta. Lover boy ya hii area. Ule labda anafanya kitu kingine yenye sijajua lakini nitajua pamoja siku moja. Sasa tukishikanisha hao pamoja, sisi tunakuwa na kitu kingine hizi shikika. Hiyo ndio agenda yangu. So yeah.
Okay. Lakini hawapendi sana hizo ngoma za hivyo zile yani kama kubembeleza na nini.
I mean wanapenda to an extent na pia wanapenda hizi zingine to an extent. Sasa kile nataka ni tuzishikanishe ndio tuweze kwa chupa moja sasa. Hiyo ndio idea.
Ndio idea.
Yeah.
Okay. Sasa umekuja Tanzania, tunajua una project kadhaa na pia umekuja kutuonyesha vitu vingi ambavyo umekuja navyo. So far umekuja na nini?
Yeah. Nimetoa project, my first EP, ilitoka a month ago, inaitwa Kabla Mtindo. Kuna few tracks iko out, so anyone anataka kuona, enda kwa page yangu ni Boutross Munene, utapata Kabla Mtindo the EP.
So nataka ku how would I put it?
Even in English you can put it. Some of them you can understand.
Kiswahili ngumu eh.
Yeah. No, if I find the Swahili words in it will help. It will help.
Okay, so it's like a media tour. It's a media tour that we wanna reach every person from anyone who can understand Swahili, no matter where they are. Our agenda is just to go and find that place, no matter mashinani yako, no matter the farthest corner of which country is in or they are. Hiyo ndio plan yetu tunataka kufanya na hii project yetu. So once we released the song, we decided let's do because I've been doing like our county tours kwa country yetu, like going around the country. So tukaona we need to expand and just do a East African tour. So Tanzania was the first one. This is the first, actually the first interview I'm doing in Tanzania. So shout out to you, Manze, for having us too.
Karibu sana, you are welcome.
Yeah, so hiyo ndo the main purpose ya hii tour yote ni kuonyesha Boutross and the AD Family, the brand venye iko, Shrap Music and the album yenye tumetoa, the project yenye tumetoa, at least not only Kenyans wako wanasikiza, at least hatufikishia watu huku personally the country.
Okay. Na Tanzania kuna wasanii wengi wa trap.
Yeah.
Tuna so far ulikuwa unaangalia na nani ambao unahisi?
Nimekuwa nikicheki huyu yani anaitwaje? Anaitwaje? Liang Yang.
Young Lunya.
Yeah, inaitwaje?
Young Lunya.
Huyu kijana ni stima, ndio huyo, si ndio? Oh, boy ni stima sana. Nilikuwa nacheki mangoma zake najiambia wallahi kuna matrappers huku. Unajua kwa mimi sikuwa najua kati kuna matrappers huko na kama zinalika chini. So mimi nilikuwa najiambia, hey, what's up? Kumbe wasa uko na trap, niko na trap, kuna sasa list ya mayangi nini.
Yeah.
Lakini najua pia si ati mimi nakuga trapper peke yake because yenye si tunafanya inaitwa shrap, ni sheng, rap and popular music. So si ni marappers na pia si uimba kama my brother hapo ni a very good singer. So we just see it's not about just kuchukua tu trap and then just doing trap music. It's just si kushikanisha ma artist wengi at the same time. Kajana we were tulikuwa tumeenda kuona what's his name, S2Kizzy. The boys are like fire sana.
Yes, yes.
I'm looking forward to working with the boys. So naela, it's not about just me kudo kama rap. Ni hiyo the language Swahili nataka kuexpound na mtu yote anafanya Swahili music.
Yeah.
I want to just meet up with them, see what I can come up with.
Okay. Pia Young D ulimcheki?
Nani?
Young D, Young D. Mpaka umesema kuna Young D, wote wanaimba trap.
Bado sijamcheki. Sijamcheki bado.
Na Country Boy.
Country Boy pia.
Okay, so sasa nakwambia huko tunabembelezi tu, tunacheki, si ati nini.
Yeah. Wako wengi, wako wengi. Hatubembelezi tu. Okay.
Yeah.
Kenya mko kwenye uchaguzi.
Yeah.
So far na hivi karibuni tuliona kampeni ziliendelea na leo wanahitimisha duru la kuhesabu kura.
Yeah.
Siasa ndo maisha, tunaamini hivyo. Na hivi karibuni tulimwona Diamond Platnumz akiwa nchini Kenya alifanya show na wakasema amelipwa zaidi ya milioni kama 200 hivi. Wakenya wakawa wamewaka juu sana.
Eh, Swali waka sana, eh. Nilisikia hata mi 11 point something.
It's a lot of money.
There's a lot of money, but it deserves it ama. Na mtu anajua mtu analipwa Kenya amefanya kazi. Unaelewa? Mtu akiteta inamaanisha either ufanye kazi ufike hapo wewe uweze kuchaguliwa ama tu utulie tu. Unaelewa? Mtu kazi, the work speaks for itself. So I mean, the only thing mtu atabonga out of ni out of spite. But if they chose that's the person they think anaweza leta what the client needed, I mean, the client akona every right kufanya hivyo. Si lazima kuchagua wewe just because you're Kenyan, you know what I'm saying, or just because you say you're an artist. Yes, you're an artist, but you won't deliver what I want at the end of the day. So wacha watu waongee. Wacha waongee. At the end of the day mtu amekula pesa yake na ameenda nyumbani.
Na nimeona Eric alikuwa na comment nyingi sana kwenye hilo.
Yeah.
Akishangaa na Wakenya kulala wasanii.
Najua Eric anakuwaga mtu ana champion industry yetu. Anataka anaongeanga bila, what do you say, ananga walls, ananga filter, unaona? Yeye ananga filter, yeye husema venye iko. So and you find a few people watafurahia venye atasema. But I mean, you have to break a few eggs to make an omelette. So yeah, I think it's about time. It's about time. Tunaneed wasanii wetu pia watoke nje vizuri, watoke na wafanye vitu different. Unaelewa? So yeah, I mean, it's right to say it and I fully support him. Yeah.
Okay. So nirudi kwa Tanzania na collab ambazo umeshazieleza kadhaa ambazo zinakuja. Kuna collab yote ambayo tayari umeshafikiria?
Si ndio nimekwambia nataka kufanya hii kazi na huyo producer Stukizi, the boy himself.
S2Kizzy, yeah.
I wanna meet up with the young country, what do you call him?
Country Boy
Country Boy,
Country boy, Young Lunya.
Young Lunya.
Lunya.
Kuna wase wengi nataka kukutana nao. Mi nataka kuwork na as many as I can. That's the short time niko hapa.
Ah, mm,
Because at the end of the day, I mean, music kwetu ipoteangi. Si ati ni kitu niko na limit tu.
mm,
I can do as much as I can. And I promise before nitoke TZ, nitakisha niko na at least 5 features.
mm. Okay. Okay. So hizi features zitakuwa kwenye EP ama zitakuwa ni tofauti?
Sasa hiyo unajua sasa hata hiyo tutajua. Hiyo tutajua sasa hizo ni vitu zitafanyika mbele mbele, but all in all tukijua ni ngoma itatoka.
Yeah. Mm.
That's the beautiful part.
Mm.
Yeah.
Okay. Ni ngumu kiasi gani kwa msanii mchanga wa Kenya kupata platform ambao tofauti unaona kwa Tanzania?
I didn't, sijakuwa kwa industry ya Tanzania kujua as much, yeah, but in Kenya there's a time it was, but sasa ni quite easy, like for someone kukuja na ku, because our industry iko na something yenye imelack na iko na something ime make up for what imelack.
In Kenya how hard?
Our industry ina move crazy and people wako so active to a point yenye social media ina rule whatever ina portray nje kama art yetu. So unaweza pata hata si lazima mtu apelekwe na stations ama apelekwe na nini moguls fulani.
Mm.
Unaweza pata tu ni vijana tu kwa social media ndio watampush na so sometimes inaweza kuwa luck, sometimes inaweza kuwa hard work, sometimes inaweza kuwa a planned out process.
Mm. Akaenda. Mm.
But either way, for us, for the last 3 years imekuwa very easy for someone to just come up and just a year, unaweza take hata even less than a year ama even half a year kuingia kwa place yenye mtu ametake almost like 20 to 15 years kufika hapo.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Okay. Okay. Na Tanzania kitu gani kinakuvutia sana kwenye soko letu la muziki ama mziki zetu show off zinazofanyika?
Si nilikwambia sound yenyu.
Sound. Kubembeleza.
Kwanza napendaga hii venye hao madem fanyaga ile chura chura hii.
Chura.
Sijui na bado kufind a way venye naweza ipata huko. There's a lady tuliperform na yeye when I was performing in Uganda, Nyege Nyege. Akaambia
Nyege nyege.
Rehema Tajiri.
anaitwa Rehema Tajiri. Oh my God. You know the first time sana niliona ile live.
Mm.
Mtoto unaruka ruka huko anapanda kwa nini anaenda nikasema eneo huko ni kubaya huko. So yeah, alafu unajua pia nyinyi mko so absorbed kwa culture yenu hamjaipoteza ka unajua kaa kwetu sisi ni rare upate ati tunajiconform kwa hiyo traditional aspect ya sound, ni very rare.
Mm. Mm.
Huko sasa hiyo ni kitu yenye mmeifanya kutoka tena, yani mnaweza trace na tradition yetu.
Mm.
Kwetu sisi tumeomba vitu kila mahali, unaelewa?
Mm.
So yeah, I think hiyo ndio kitu pia inafanya na envy nini za na envy industry ya Nigeria, yani Nigeria, Tanzania, because bro mko in tune na culture yenu na hiyo ni beautiful sana.
Mm.
So yeah, I think that's one thing umetupiga nayo ingine serious.
Mm. Mm. Okay. So far EP inakuja na kuna vitu vingi umevieleza ndani yake.
Yeah.
Kuna hizo collab za wasanii ambazo wa trap umewataja.
Yeah.
Unafikiria trap collab nje ya wasanii wale ambao umewataja as yao Bongo Flava as wao kuimba sana na
Yeah, what do you mean? Nataka wase wengi, nataka hata wase wa kuimba imba niingie hapo kwanza napatizo ma Alejandro hapo nini.
utaweza, lakini sasa
Sina ndapatia na utamu yangu, najua pia si mi ni ile nitasemaje, ama casual ama lovely gangster.
I love the guy.
Unaona, ama lovely gangster. No, napatianga upendo, napatianga love, lakini love yenye ni hard. So yeah, so nataka huyo msee anakuja nipatia soft hapo na kahukia kina Mbosso hapo, alafu naingia hapo ka trap kama unapatia ka kitu ka smooth hapo hadi ma lyrics ni ah.
Mm. Mm.
Yeah.
So hizi nyimbo za kubembeleza tumeona Kenya mkiwa mkisema sema kiutani sana hizi kama zinakuwa romantic sana za kubembeleza watoto wa kike na nini. Kwa Kenya mlikuwa mnaonekana kama ni wagumu sana, labda vijana hamko romantic ama ni nini?
Ah, sisi ni maplayer. Sisi maplayer.
Ah, okay, ni player.
Sisi Kenya tuko na Kiswahili.
Ah.
Tuko na lugha ya kuingiza ya kutoa nyoka pangoni.
Ah, okay.
Alafu I mean, najua mimi najiongelea mimi sasa kuongelea ingine. Nikisema in general, tuongelea
Mm.
I don't know. Mi wasichana, good girls love bad boys. Nitasemaje? Sasa mimi nimemove tu na hiyo.
Ah, okay.
Wacha nipende na nataka good girls. Sitaki bad girls. Bad girls wanapenda good boys.
Good boys, good girls love bad boys. So unataka nani, good girl ama bad girl?
Tutajua mbele sasa.
Yeah.
Okay. So unawaambia nini sana mashabiki wa muziki wako wa Kenya ambao sasa hivi wanafuatilia ukiwa nchini Tanzania kwenye tour yako hii ya muziki, na ni kitu kikubwa sana ambacho unakifanya?
Yeah. Nataka kuambia umeona kenye inafanyika, unaona penye naenda na unaona agenda yangu. So venye mmenisupport kutoka kitambo, wenye wananiona sahi, wenye wananiona sahi kutoka kwa Bongo TV, wenye wananiona Bongo 5, my friend.
Bongo 5 TV.
Just jua niko na lot, nifuate Boutross Munene, aka the Shrap God, aka acha demu yako karibu na mimi unatoka. Niko na nyinyi na I got more inakuja, so yani shout out to you.
Pia tunaye msanii kutoka nchini Kenya ni Dope I Mean.
Yes sir.
Okay, wewe umesema unaimba sana na nini kubambia. Kubambia unajua maana yake lakini?
Ah, si kubambia, kubamba madem. Labda uniambie kubambia ni nini?
Kubamba mademu kuwapata.
Naweza kuwa najichomea hapa na kubambia ni nini?
Kubambia ni ile mwanamke anacheza alafu unamfuata kwa nyuma hivi.
Ah, zozote zile basi. Hizo zote kubamba na kubambia zote
Wewe kubamba ilikuwa ni kumpata, yani kupata.
kubamba yani kumfurahisha.
Ah, kumfurahisha. Ah, okay.
Kumfurahisha na kumsikizia na kumfanya asikie ako relaxed.
Hapo relax. No.
Madem lazima wapendwe kabisa.
Kabisa kabisa. Lazima wapende.
Kutoka kina mama hadi ule mdogo kabisa lazima wapendwe. Na mziki wanapenda kusikia si ule sisi wanaume tunapenda kusikia, so so lazima uongeleshe in a certain way na lazima ukuwe na hiyo lugha ya kuongelesha. So that's where I come in.
Okay.
Yes.
So far una project gani sasa hivi ambayo uko nayo?
Sasa niko na project inaitwa Shambala, ilitoka a while back, but nimetoa two videos this year. Moja inaitwa Kwani Upendi Mapenzi, ingine imetoka about I think like 2-3 days ago inaitwa Doremi. Unaweza patikana hapo YouTube. Yes.
Na mapokezi unayonaje?
Mapokezi iko salama, na plan kutoa EP inaitwa Diverse. Kwa hivyo hizo ndio singles za kwanza kutoka hapo. Tunaendeleza mziki kabisa.
Okay.
Yes.
Kiswahili kina nafasi gani kwenye mziki huu wa Bongo, tuseme tu wa Bongo Flava, lakini ni mziki kwa ujumla East Africa kwako wewe?
Si East Africa pekee lakini Afrika nzima nadhani after Kiarabu ni Kiswahili ndio kinaongelewa sana na watu kwa kila nchi. Kwa hivyo naona hiyo market, like my brother told you, hapa tunafanya shrap, which is Sheng, rap and popular music. So kwa hiyo popular music tunataka kueneza Swahili kwa sababu inaweza wafikia watu wengi. Swahili ni lugha ya Kenya, lugha yetu ya East Africa in general, na sisi tunaiongea kabisa. Huku South Africa watu wameanza kufunzwa Kiswahili nini nini nini. Kwa hivyo in a matter of years Swahili itakuwa imeenea kila mahali Afrika. Kwa hivyo si kuimba kwa Kiswahili pia tuna hiyo lengo ya kuwafikia watu wengi, hiyo mziki ifikie watu wengi kabisa. Yes.
Okay. So far mziki wa Tanzania unaofuatilia kidogo?
Maifuatilia, like my brother said, hiyo romantic music ni poa sana, na hiyo traditional specific sound napendekeza sana. Kwanza huko mtaa za coast huko Mombasa imeshika sana, wanafuata sana industry ya Tanzania kuliko vile wanafuata ya the rest of Kenya.
Ah, okay.
Kwa hivyo mziki wenu umeshika basically.
Umeshika. Na wewe unamsikiliza msanii gani sana kwa kutoka Tanzania?
Mbosso.
Ah, Mbosso Khan.
Mbosso anaandika ki poetry vile anavyoongea, yani inavutia hiyo lugha yani.
Inavutia. Okay.
Mziki wake in general ni poa. Pia Diamond of course tunamsikiza pia, yeye alifanya kazi tunajaribu kufanya sahii ya kwenda kwa nchi zingine, jaribu kuwasiliana nao wasanii wa huko.
Okay.
Yes.
Okay. So kuna project zinakuja nyingine, hebu tuwaambie mashabiki zako sasa.
Yeah, kuna project inakuja inaitwa Diverse. The first single inaitwa Doremi, video imetoka pale YouTube. Utaipata kwa AD Family page Kenya, follow Dopamine page on YouTube na utazipata hapo. Mziki zinaendelea kutoka Spotify, kila mahali hizi mziki ziko. EP inaitwa Diverse inatoka very soon. Tutakuwa na collabo kadhaa, surprise. So look forward to that. Yes.
Thank you.
Bless up.
So unaweza kupata kidogo kionjo, nataka aimbe kidogo.
Oya mami, nasikia una kiburi, nasikia we mnyevu, kabahari la chumvi, shika magoti, twende hadi chini, chuma la dosh, lipenye vizuri. Oya mami, shika magoti, shika kiuno, shika ma.
Na siwezi kuibembeleza, ama make you feel my temperature. Mi napenda unavyoipepepeta, baby leo tunaserereka, mi nawe, mi nawe, mi nawe, eh. Na siwezi bila we, bila we, bila we, eh.